Wamo watu wa nyumba hii wamekula nini? Wamepata kitu gani? Wambea kweli kweli. Wako hao wanaume na wapo wanawake, na wote tunaosema wapiga bodi wako wanaume na wanawake wapo wapiga bodi. Msije mkafikiri hakuna. Tena ukamkuta mwanamke ndo ana hatari hasa kabisa. Hawa wapiga bodi wanawake wapo, anawachungulia hata wanawake wenziwe, laana alonayo mpaka wanawake wenziwe, laana alonayo mtu, ile ni laana tu. Sasa tabia kama hizi kwenye miji ziko mbali mbali. Kuna wenye maudhi mbalimbali wa kufungua redio akawaudhi wenzao, na akiambiwa ana mdomo mkubwa, kanunueni na nyie redio, kanunueni na nyie redio, msokwisha husda nye. Atapiga mziki kwenye redio mpaka nyumba ya nne wanasikia. Hajui kama kuna wagonjwa, hajui kama kuna watu hawezi kuyasikia mambo yale, hajui kama kuna watu wanafanya ibada. Wengine wako karibu na misikiti wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Haya yote ni matatizo ambayo yamo kwenye mitaa. Si hayo tu, kuna wazinifu sasa wasokuwa na haya, mpaka wengine wanaitwa vitangi. Wazinifu wasiokuwa na haya, hawa tena wao ndo bakubaku tu. Sasa haya yote ni matatizo ambayo yamejaa mitaani kwa sababu ya kukosa hizo sifa ambazo tunataka kuzitaja. Si hayo tu, kuna mengine, kuna matatizo mengine kwenye miji, kwenye mitaa yanakuwepo. Matatizo gani? Ya vikundi vikundi, vikundi hivi mashoga, vikundi hivi havitaki ushoga na wale, vikundi hivi havitaki ushoga na wale. Ndio inavyokuwa namna hii. Halafu ndio ukaja ukasikia wanawake wanagombana. Unasikia wanawake wanagombana, mara mke wa fulani kagombana na fulani. Lakini kuna vikundi maalumu vinawatia watu wa ushawishi wa kufanya maasi. Mbali ya hayo, kuna wale washirikina tuliowasema, hao ndo usiseme wako wa kila aina. Kuna washirikina ambao ndani yake kazi yao kurambisha watoto mitaani, wanawarambisha watoto, hakika kidogo kashamrambisha kitoto, kina hara pumu, kinakohoa, kitaandikiwa sindano 60. Mtoto mdogo akaandikiwa sindano 60. Hakipoi kitoto, jicho linatoka hivi, kumbe katulia, fisadi katulia, anajitizamia tu. Anakuuliza mtoto wako hajambo? Natoka juzi anaumwa umwa, nakionea huruma. Wewe si ndio ulompa punju we? Una huruma gani? Wewe si ndio ulompa punju? Unajitia uongo. Haya ndio yanafanyika mitaani. Tena sikwambii wengine asije akafungua kibiashara, anaweka kiduka chake tayari. Sasa na yeye yule anaweka kiduka akijua kama mtaa mbaya, anayafanya na yeye ya ushirikina, kaenda kuchukua kikaratasi kinafungua dukani, wateja waje. Yule kakufuru na huyu kakanusha, wote sawa sawa. Sasa mtaa huu naujua, mtaa huu naujua. Mpaka wengine wanajifunga katika mitaa, hujifunga herizi za kuzalia. Ukiwa na mimba mtaa huu lazima uwe na herizi. Wewe hamuwaoni watu wengine? Unamwona mjamzito lakini herizi ziko hapa. Wewe Mola wangu we unawaungua ngapi hizi herizi je? Unawaungua ngapi? Mimi naona tabu kuzaa, sipati kuzaa, kwenda nikachukua herizi. Wama tahmilu min untha wala tadha'u illa biilmi. Mwenyezi Mungu anasema habebi ujauzito mwanamke kwa ujuzi wake, au kwa kuwa bwana anayajua mambo, au na yeye mwanamke anayajua mambo. Maana wengine ndio huwasuta wenziwe. Ukiniona hivyo mie ujue najua mikao. Mikao ya kukaa kwenye Vespa au? Acha kuwakashifu wenzio wewe. Habebi ujauzito mtu kwa ujanja wake, wala hawezi kuzaa isipokuwa kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unabidi kuzaa kwako mpaka upelekwe Mwembe Ladu ndio uzae, maana wengine washajiwekea imani hiyo. Mimi kama si hospitali sizai. Na Mungu anakuambia na huzai kweli.
Uzai. Na kweli kama hujaiona Mwembe Ladu au Mnazi Mmoja au Arahma huko, hujazaa. Kwa hivyo unakaa pale, jamani nisomeeni dua, ndio hataki kutoka huyu. Atoke kwani yuko jela? Naona jamani haifai, niombeeni dua. Utamalizwa dua, maana yakini yako we mpaka uione hospitali. Ukipelekwa hospitali mtoto huyo. Lakini badilisha yakini, sema mimi popote. Mwanamke wewe sema popote mimi naweza nikajifungua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Basi wallahi utajifungua. Mitaa ina mambo chungu mzima. Kuna mambo ambayo wengine kazi yao show tu. Hafanyi jambo lolote, kazi yake kupita majumbani akaonyesha show na akajisifu. Hawa watu wa majisifu hawa wanaharibu wake za watu. Ikiwa ni wanawake wanajisifu kwa wanawake wenzao, ikiwa wanaume wanaharibu vile vile wanaume wenzao. Nimependwa na mzungu, anaonyesha eti kapendwa na mzungu, nimependwa na mzungu. Hapa bwana nimefaidi kweli kweli. Huyo mzungu kanibilivu kweli kweli. Sasa sisi ushasema akakupenda tena, si ishatosha tena kanikubilivu ndo nini? Ndo hayo hayo. Kanibilivu alafu chuma huyu mzungu, wewe nyewe mmefanya mapema kuoa, mimi ndo mzungu ananichukua Ulaya huyu. Akakuchukua Ulaya akakutia ukimwi. Kisha kutia ukimwi utapumzika. Ananipa gari, sijui kanipa hichi, kanipa hichi, kanipenda mwenyewe huyu, kaingia 100%. Na wewe umeingia 100% vile vile. Na wengine wanawake tena, nimepata bwana. Nyie toka mlipoolewa mna kipi chenu? Mitaa ina vishawishi kama hawa. Mtu unamkuta na makucha kama simba. Hana muda wa kukoga wala kuuliza wenziwe. Yeye yumo kwenye dunia tu, akikoga hukoga kwa leso. Kaichukua dunia. Sema toka nyie mliolewa na kuoneni, sikuoneni na makabati wala na vyombo wala na nini, sikuoneni. Mimi hapa nipo sina mume, na makabati matatu, nyumba mbili nishajengewa. Kuna bwana kajitia mwenyewe 100%. Anakwenda hadi hivyo kwenye ndoa za watu, asiziharibu huyo. Mtaa huu unakalika, utakaa na mke soboto. Ha? Mbali ya wote na wasengenyaji hao. Kuna jongwa vibaraza sasa mitaani.
Nakwambia.
Kuna watu mpaka baraza wamezivunja. Walojenga vibaraza mitaani waziweze kuzichunga baraza. Hawakuweza kuzichunga, wanachukua majukumu. Kuna baraza nyingine utazikuta wanawake wamekaa peke yao, hawataki darsa, hawataki chochote, wao baraza na baraza na wao. Hawana haya wala hawajui vibaya wala wanayepita wamemdaka. Kazi yao kula maiti tu hao.
Umemwona? Ndo mama fulani. Ala, kwani anafanya kazi wapi? Na kwani mle nyumbani kwake wanakula wale?
Kama angelikuwa hawali wangepata hata kutoka nje.
Sasa akija mpashe we, mwambie we, akija mwambie we.
Siku anojitia mtu akajitia kwenye baraza hiyo, kesha kanasa.
Babu ule mume anakupa kipi babu? We kazi yake maneno, tuna hadithi na aya. Sio hapa unapotuona wajane, tuna makabati, tuna mapichi skini, sijui madude gani,
anatoa vitambaa, sijui kuna nini tena, akishaonyeshwa mle zinatolewa sasambu sasambu tena.
Unaona mahafu yamekuja juzi haya, marefu mazuri, sijui na nini, sijui umeona hapa pana bandi, sijui hapa pana oya.
Tena mwingine ubaki nami akija mume wangu nitamueleza. We mueleze mume wako wenyewe hohe hahe. Na we mwenyewe unajua kwamba huyu mume wangu hohe hahe. Halafu uje mtia pambani, umaskini na maudhi unakwenda sawa sawa na mapenzi na maudhi vile vile. Mtu ana umaskini halafu unamletea ndaro, sijui leo mara umemdai hichi, leo mara na mapenzi hapo ndo hayakai. Talaka mkononi, mitaa hiyo inakuwa talaka mkononi, kila wakati talaka zinacheza.
Halafu wao ndo wanapita na rudi wanarejea, hususan wanawake tena. Babu alikuwa kakaa na mumewe vizuri, wewe kajitia wazimu. Sisi tunamtafuta mume kama huyo. Unaona kazi hiyo?
Unaona balaa hilo?
Kashatia pambo, kashatia pambo, pashapasuka hawapo. Na haya ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kamathali shaitani idh qala linsani kufra, kama mfano wa shaitani anapomwambia mwanadamu kufuru, falamma kafara qala inni bari'un minka, anapokufuru husema yule shetani akasema mimi niko mbali na wewe mwanadamu, inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe wote. Sasa na ndani ya mitaa kuna mashetani watu hao vile vile wanachangia kuharibu mitaa. Kuna tena wa aina mbalimbali wenye mambo mashaka mbalimbali, wenye mambo mengi ambayo wanazua mitaani, halafu inakuwa mitaa inaharibika. Si hayo tu, kuna wakubwa wa miji wanalosema wao ndo wanataka ndo hilo hilo hilo, wanayoyafanya wao wanataka ndo hayo hayo katika mitaa. Hawa vile vile wanaweza wakaiharibu miji au miji ikaweza kutengenea. Kwa hiyo inshallah tutaingia katika yale mambo yetu sita, ili tuweze wapi tunaweza tukakaa mtaa angalau ukawa salama, ukawa mtaa huo unaleta matumaini, kwa sababu kila mtaa una wakorofi na kila mtaa una washari, lakini kuna kuzidiana. Lakini tizama ilipofika juhudi ya dini katika mji wa Maka na Madina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua mji wa Maka na Madina ikawa ndiyo miji bora, miji mitukufu, kwa sababu baadaye, baada ya kwamba shari iliyokuweko Maka iliondoka, baada ya watu kufanywa juhudi na wakakubali, vile vile ikawa ndiyo mji mtukufu vile vile. Kwa hiyo Maka na Madina ni katika miji ambayo Mwenyezi Mungu ameteua ni miji mitukufu. Na huu utukufu unapatikana baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuridhia kwa jambo, basi ndani yake lile jambo Mwenyezi Mungu huwa analipa utukufu. Lakini ndani ya kuridhia kwa jambo kuna mambo tofauti, kuna mengine yatakuwa yanazidia zaidi. Kwa hivyo katika miji inaweza kuwa yote ni mizuri, lakini kuna kuzidiana, na katika kuzidi basi ni Maka na Madina. Lakini mji wowote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyiwa matendo yake na ataridhika, na vile vile watu wataweza kufanya taa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyafanya mambo ya kidini, basi huo mji tayari Mwenyezi Mungu anaupa utukufu. Mwenyezi Mungu ameipa mpaka miti ikaita mitukufu, kwa sababu ameridhika kwa kutokana na miti hiyo jinsi alivyoiumba, kaiumba mwenyewe, lakini ameipa sifa fulani. Mwenyezi Mungu anafika kuapa na miti, kuiapia miti si kama labda anaiabudu, kuonyesha utukufu wa kile kiumbe ambacho amekiumba kwa kutokana na sifa fulani. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, anafika pala anasema watini wa zaitun, na hapa kwa mtini na mzaituni. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafikia hali kama hiyo, kumuonyesha kwamba kuna miti itakuwa ina mambo fulani. Na hata chakula kunasifiwa, vyakula vinasifiwa kwamba chakula fulani kitakuwa chakula bora zaidi kuliko chakula fulani. Japo kama watu wa Zanzibari tumekuwa tunapenda sana wali, lakini wali na tende haiwezekani ikawa wali mtamu zaidi au wali bora zaidi kuliko tende. Tende itakuwa bora zaidi kuliko wali kabisa. Pamoja na kwamba tumezoea kwenye mji wetu chakula kitukufu wali, lakini utukufu wake ikiwekwa na tende, tende ndio itakuwa chakula kitukufu zaidi kuliko wali. Utukufu wake kwamba tunatumia sie zaidi tu, lakini kwa daraja kabisa tende itakuwa ina daraja zaidi, ina ubora zaidi kuliko wali au kuliko mchele tukisema. Sasa unakuta katika hali kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata sie kwa sie, unaweza kuwa mtu si mtume si swahaba, sie kwa sie, lakini akaweka kuna mtukufu zaidi mbele ya yenu na nyinyi nyote. Kati ya nyinyi kuna mtukufu zaidi, kati ya mwanamke na mwanamme kuna mtukufu zaidi, kati ya mwanamke na mwanamme atakuwa mwanamme mtukufu zaidi kuliko mwanamke. Kapewa cheo zaidi mwanamme kuliko mwanamke. Ikitokezea wapo wote wanawake na wanaume wote wanafanya mambo mazuri zaidi, Basi Mwenyezi Mungu anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu zaidi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule ambaye atakayekuwa mcha Mungu. Huyo ndo mtukufu zaidi, huyo ndo atakayekuwa mcha Mungu zaidi, basi huyo ndiye ambaye atakayekuwa mtukufu wenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watukufu mbele yake inshallah. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, sasa tunaleta habari ya kwanza kwenye mji. Swala la kwanza, mji ambao utakuwa una amani, ukiondosha yale mambo ya chokochoko na fitna na mambo mbalimbali ya kufanyiana. Kuna miji kuna watu wengine hawasemi. Kuna miji kuna watu special kwa kununa tu wao, hajafanywa chochote, akaamka asubuhi, maneno ya vijana anaita bati. Akaamka asubuhi akiulizwa asalamu alaikum, unaewa kukujibu ndo kapata kusema hapo. Hususan wanawake upenda kununiana. Wanaume wao baadhi yao wenzetu jeuri, anaweza katoka asimuulize mtu atie mzungu yeye, asimuulize mtu hali to mwenye ndo anajiona yeye ndo anafanya kazi, maana hususan tena ambwe mkuu wa mahesabu huko kazini ndo kabisa anaona kama anaweza kuwahesabu watu wote. Tena hapo atatoka na gari yake na mkewe anamfundisha hivyo hivyo, kwa sababu ukiwa mwanga na mkewe mara hachelewi kuwa mwanga, na ukiwa fedhuli hivyo hivyo na mke anachukua mle mle. Anafika mtu kuombwa gari, tuna mgonjwa, gari haina mafuta, haina mafuta, hataki kutoa hata msaada kwa majirani, hataki kutoa msaada hata kwa majirani. Lakini asubuhi gari hiyo hiyo unamkuta tayari kashapakiwa bibi na kidomo chake kile kimetiwa rangi rangi, wanatoka. Nyie si mlisema hii gari haina mafuta, wameleta malaika ya mafuta. Basi tu jeuri wanatoka mpaka wanaambwa, unaweza ukauliza bwana fulani anakaa na anajulikana mtaani, anaambwa kila mtu anakuambia hatumjui sana, jina lake mtu hajulikani mtaani kwa ubaya alionao. Jina lake hajulikani. Kuna watu wanafika kufa mitaani mpaka wananuka. Vundo hakai na watu kwa uzuri. Nini jamani, vundo wewe madirishani, unajua mwanadamu ananuka kuliko chengine chochote. Vundo mtaani, watu nini? Itakuwa humu. Mlango wenyewe amefunga, wanamkuta mtu yumo ndani, kakaa pengine na TV yake, kakaa na sigareti yake hivi, lakini ananuka. Sigareti ishamalizika, yeye habari hana, na yeye kashakwisha. Vundo. Watu tena bakia, kamfukieni tu, kamfukieni. Haya yote ya nini haya? Wattaqullaha wa aslihu dhata bainikum. Mwenyezi Mungu anasema mcheni Mwenyezi Mungu na msuluhishane, muwekeane uzuri, muwekeane nia safi, mukubaliane baina yenu. Kama mlikuwa mnagombana, simpatane kwa sababu ya Ramadhani tu. Wakati wowote lazima mpatane. Kwa muda wa siku tatu hukupatana na ndugu yako yoyote, atakayekufa Mtume ananadi anakwenda motoni. Wewe unakaa na ndugu yako wiki mbili hujasema naye. Halafu wengine wanadoea atikisha kufa, ndugu yangu nisamehe, akusamehe maiti, yeye mwenyewe atakusamehewa. Mrambe nyayo, sije mfanye hivi, amfanye nini? Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa atiu llaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema tumtii Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sisi tutakuwa tumeamini kikweli kweli. Unafika na ndugu yako hutaki kuzungumza naye wewe. Hujui kama wewe ni mchafuzi wa mtaa, hujui kama wewe ni kero kwenye mtaa. Halafu wengine wanakuja kupatanishwa,
Mie huyo sipatani naye maisha, labda afufuke babangu.
Utamfufua wewe?
Kama babangu atafufuka na mie huyu nitasema naye.
Huna adabu wewe? Humwogopi Mungu? Fattaqullah, mche Mwenyezi Mungu. Mche Mwenyezi Mungu, usifanye mambo kama haya. Haya ni mambo ya watu ambao wakorofi, watu wa motoni ndio wanaofanya haya. Utakubali wewe uwe mtu wa motoni? Muislamu mwenzangu, kama tuna ndugu zetu hatuzungumzi nao.